Duncan, ukishafungua angalia ni nani.
Ndio mtumishi. Jesus. Jesus. Oh my God. Uncle Otieno.
Duncan.
Yai.
Duncan.
Bro, tulia. Bro, tulia.
Mtumishi Riaga.
Bro, tulia.
Duncan.
Unamjua?
Ndio, ni uncle yangu Otieno.
Duncan.
Unamjua vizuri bro.
Duncan.
Ndio mtumishi.
Mtumishi, si umsaidie, umsaidie.
Riaga.
Ona vile
Mtumishi.
Acha kila litakaye mwenyewe. Lazima kutafute Duncan.
Mayo.
Wacha kutafute kwanza.
Mayo.
Naomba kutafute kwanza.
Mayo. Mayo.
Mtumishi Riaga, na kuomba uje.
Unamjua vizuri
Namjua uni.
Na
Yes, vipi vipi watu wangu wa nguvu, mko vipi? Natarajia ya kwamba mko salama, nami pia niko salama guys. Najua ni late sana, lakini imebidi tu nikuje hapa kwa wakati kama huu kwa sababu mambo ni mengi, masaa ndiyo machache, definitely my family. So as you know guys, mambo mengi imekuwa ikifanyika hapa na pale, and I appreciate God kwa sababu Mungu yuko na sisi na Mungu yuko pamoja na mimi. Na without wasting a lot of time, nani yuko nyuma ya kamera yangu? Salimia watu bro.
Wah, hello hello guys, tunasema ni shukran each and every time, ni Mungu ametuwezesha tufike hapa. Yeah, of course ni David ako nyuma ya kamera na guys, a lot has happened na mi nashukuru Mungu kwa kunipea uhai, si ndio? Tutasema mingi right now, we have got a mission and we have to concentrate. Sitaki kufail hii, si ndio? So tutaongea mingi, Mungu awabariki. Yes.
Yeah, so my family, jinsi ambavyo David amesema hivyo, I appreciate God kwa sababu Mungu amefanya na Mungu ametenda na Mungu amefanya kila kitu inaonekana wazi ya kwamba ni mipango yake Mwenyezi Mungu, si ndio? And I am very happy because at this particular moment tumekuwa busy guys, that's the reason why nimesema ya kwamba wakati kama huu ndio nikuje at least ni update on whatever that is happening my family. So a lot of things have been happening, a lot of things have happened, and that is the reason why we cannot take each and everything for granted. How many people are happy because DCE Odhiambo and David are back? I know a lot of people are happy and najua ya kwamba it is now repayback time. We have to deal with those people jinsi ambavyo walikuwa wanataka kudeal na sisi. One good thing guys, nimeambiwa ya kwamba yule msichana ambaye alikuwa amekuja kuharibu harusi yangu tayari anaokota makaratasi, amegeuka mwenda wazimu. And that is the glory of the Lord that is happening.
Amen.
So my family, the main reason why nimekuja hapa hivi, nilisema ya kwamba by asubuhi hadi saa 10 nilikuwa katika pale kwenye mlima. Kuna wale ambao wamepata opportunity ama kuna wale ambao tumekuwa na wao katika maombi, and I believe ya kwamba Mungu anaenda kutuwezesha na God is going to open the ways in each and everything that is happening. Kama unaamini ya kwamba God has been there for you, kama unaamini ya kwamba God has been there with you, kama unaamini ya kwamba it is through God that umefika mahala ambapo umefika, you should just be ready to appreciate God because it is through this God that each and everything is happening in our daily life, si ndio? Without wasting a lot of time guys, wacha kwanza niweze nikaombe, si ndio? After nimeomba ndio tujue mambo inakuwa vipi, si ndio? Yeah, my Father who art in heaven, I say thank you for this wonderful chance and opportunity that you've given us, Jehovah Jireh. Adonai is your name, my God and my Father. That's the reason why we lift your name above all the names, Jehovah Lord. We say thank you, Jehovah Jireh, for the mercies and each and everything that you are doing to us, my God and my Father. Thank you for each and everything, and it is the name of Jesus Christ we do pray, trusting and believing.
Amen, amen, amen.
Amen, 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 amen. Yeah, so my family, I am very glad and I am very happy. And one thing that I want to tell you ni ya kwamba jinsi ambavyo yule mteule alikuja, kuna watu ambao wameweza kunireach out wakiniambia ya kwamba Riaga, mimi nataka usaidizi ya kama hii na hii, because yule mtume alisema ya kwamba wana atakuwa anasaidia watu kwa jambo tofauti tofauti. David haukukuwa, lakini kuna mteule ambao amekuja ni mkali sana na alifanya mrudi Kenya within 24 hours. Na jana jinsi ambavyo nilikuwa pale nikiwaokoa bro, kushika akanipatia tu power kidogo, akaniambia ya kwamba nishike kichwa yako, na jinsi ambavyo nilishika kichwa yako ukarudi normal.
Asante.
I really appreciate God and so many people are happy because of that.
Yes. Yes.
We cannot take it for granted and we will never take it for granted for whatever that mtume amefanya, si ndio?
Yeah.
Na ninajua ya kwamba guys, for me to be here inamaanisha ya kwamba hata ni yeye ameniambia kwamba nikuje hapa, and the Reason why nimekuja hapa, nimewaambia ya kwamba a lot of people wamenipigia simu na nikasema ya kwamba this time I cannot fail my family, this time I cannot fail my friends, this time I cannot fail my online family because they are the people who have been with me through this jungle yote, si ndio?
Yeah.
Now it is for time for me, mimi pia we pay back time, si ndio?
Yes.
Guys, if it is now time, you can call me wherever you feel like. We can talk and we will solve this our problems together, because I believe that when we trust in God, God is going to make ways, si ndio?
Yeah. Amen.
When we trust in God, God is going to make ways and God shall make ways, si ndio?
Yes.
So David, tuteremke tusimame pale kidogo ndiyo tuweze kufanya mambo ambayo inastahili, si ndio?
Yeah. Amen. Amen.
Yes, kuja kidogo kwa sababu ninajua mambo ni mengi hapa hivi, si ndio?
Amen.
Yeah, mambo ni mengi. Kuja kidogo. Yes. Yeah, so guys, that is what is happening and I believe ya kwamba God is going to do great and greater things definitely, my family. Ninawaambia story ni mingi. Na this time guys, mlisikia ya kwamba mtu yule akisema ya kwamba amekuja kwa ajili yenyu, kwa ajili ya uchawi, kwa ajili ya wale watu ambao wanalia ya kwamba pesa zao sijui zimefanyika nini, kwa ajili ya kila kitu ambayo inafanyika, my family. So my family, I believe ya kwamba God is going to do each and everything in accordance to God's will. So guys, as I was at the mountain, there is this one guy mwenye alinicall akaniambia kwamba Riaga, I need to speak with you. Riaga, kuna mambo mengi ambayo inafanyika and I need to speak to you. So my family, that's the reason why nimesema ya kwamba nitoke pale mlimani nikuje hapa nikimbie huku hivi, kwa sababu huyo jamaa alinipigia simu akaniambia kwamba Riaga, tayari nishafika. Na mimi ni nani? Nikasema ya kwamba kama mtu wetu amefika, lazima mimi pia niweze nikafika ili niweze ni kusikia kile ambacho anasema. Without wasting a lot of time, my friend is here. Bro, kuja hivi uniambie ni sababu gani umejua umenitoa kwenye mlimani bro. Hey, ukaje?
Asante sana, niko salama.
Yes, yes, niko salama.
Habari ya leo? Nashukuru Mungu nimeweza kupata nafasi nikuje nikuone.
Yes, naam, yes, yes, naam,
Nimesafiri usiku mzima kutoka Alego mpaka Nairobi nikuje nikuone, sababu naamini mimi kupatana na wewe nimepata wokovu, nimepata maisha mapya, sababu nimeona zile umefanya na nikasema lazima nifike niweze utafute jinsi ambavyo unaweza nisaidia.
yes, naam, yes,
Nina tatizo mengi sana sana sana. Apart from mambo ya nyumbani, mimi mwenyewe nina tatizo mengi.
Yes,
Mimi nimejaribu kusoma soma kidogo lakini hakuna kazi. Mambo ya familia pia iko mambo mingi.
yes,
Familia yetu inasambaratika, watu waelewani kwa familia, baba mdogo anauana na mwingine mkubwa.
yes,
Nimeoa bibi miaka 5, hajawahi weza kupata mtoto, hazai, hazai.
yes, yes, kupata mtoto, yes, yes,
Tumekuwa kwenye hiyo ndoa, bibi saa zingine na kadi natamani nimfukuze arudi kwao, lakini sababu naamini siku moja maoni yatafanyika.
yes, yes, yes,
Ndio maana nikasema lazima nifike nikuone, unipe suluhisho.
naam, naam, yes, naam,
Maisha imekuwa ngumu, tunateseka pale nyumbani vibaya sana.
naam.
Maisha ni ngumu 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 kabisa.
Yes.
Nimejaribu.
Kwanza watu wa Alego, one of you have represented you. Najua mambo mengi inafanyika pale Alego ama kule Alego, na ninajua ya kwamba watu wa Alego si kwa ubaya, watu wa Alego wengi ni wachawi by the way, na kama ndugu yangu ametravel all the way from Alego akakusema ya kwamba lazima afike hapa kwa Riaga, maybe atapata suluhisho. Bro, suluhisho haiko kwangu, lakini suluhisho iko kwa Mwenyezi Mungu. Huyu Mwenyezi Mungu ambaye tunamuomba, yeye ndiye anaweza kutupatia suluhisho.
Asante.
Without wasting a lot of time, hebu ambia watu unaitwa nani, alafu waambie watu kile ambacho like maisha yako imekuwa vipi, and then ili ufike mahali umetoka all the way from Alego ukaamua kukuja hapa hivi, inamaanisha ya kwamba maisha imekupiga ukingoni. That means there is a lot of things zenye zimefanyika katika maisha yako definitely. Yes, jina yako kakamili unaitwa nani bro?
Kwa majina naitwa Duncan Atala, mimi natoka pale Alego.
Yes, yes,
So nilikuona, nimekusikiza na nimeona zile pia mambo umefanyia watu, wale watu maisha yao yalibadilika, ambapo walipata nafasi kuja kukuona.
yes, naam, naam, yes,
Kwanza nikianza pale nyumbani, nimekuwa na mama, amekuwa mzazi miaka zake zote, hajai kuwa na ugonjwa wote.
naam, yes, yes,
Lakini all of a sudden 10 years ago amekuwa na kifafa tu kutoka tu anaanguka, hata sisi tumeshtuka.
naam, naam,
Tumejaribu watu wengi wa kuomba wakamwombea, lakini bado hajawahi faulu.
yes, ajai faulu.
Hiyo ni sasa mambo ya kifamilia ya kindani.
Yes, yes,
Kwangu kwa nyumbani nina tatizo pia na bibi. Bibi hawezi kuzaa miaka 5. Tumejaribu, tumejaribu, tumeenda kwa madawa za vienyeji, tumeenda hospitali, bado yote haijawezekana.
Yes,
Ambapo inafika hadi wakati mimi mwenyewe natamani nimfukuze, lakini haiwezekani.
And do you believe ya kwamba Mungu anaweza kila kitu?
We've tried. Yes, I believe, and I've been praying. But in the process of my prayer, I think God revealed to me that Riaga, mtumishi wake, can offer me some assist, can offer me an option to my life, can offer me a way that njia zangu zinaweza funguka.
Yes. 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 Yes.
Naweza tamani sana pia mimi nikue kama binadamu wengine. Wakati ninapokaa hata nyumbani siwezi nikalala.
Yes.
Ndoto zile nakuwa nazo ni zile mbaya mbaya. Nakuwa nikiota sijui nimeuana na nani, sijui nani ameua nani wangu, sijui nini imefanyikia bibi, ndoto mbaya mbaya sana sana sana.
Yes.
Ndiposa nilisema I have to come and meet you.
Yes.
Hata venye tuliwasiliana ukanipea ruhusa ya nikuje, sikufikiria mara ya pili.
Yes. Yeah, guys, that is how God works actually. Na huyu ndugu yangu Duncan ili atoke all the way from Siaya Alego, inamaanisha ya kwamba kuna mambo ambaye imemshtua kule na akaamua ya kwamba this time ameamua ya kwamba akuje hapa hivi. So ninajua mambo ni mengi, sio? Na ninajua ya kwamba Mungu ndio anaweza kila jambo ambalo linafanyika.
Ndio.
Mungu ndio ako na suluhu ya kila kitu ambacho inafanyika, sio?
Ndio.
What I can tell you, my brother, ni ya kwamba kuna vitu ambavyo vitu kama hizi watu wengi sana wameniambia na watu wengi sana wamekuwa katika tatizo kama hizi tu zako, changamoto za kifamilia, maugonjwa, kutozaa and everything. But one thing I want to advise you, bro, ni ya kwamba God created each and every person, each and every human being. God created a man and he created a woman. And he said ya kwamba now go and procreate yourself, like muende mjiongeze. Inamaanisha ya kwamba God did not create any woman barren. And if you believe that even your wife will one day have a child, I believe ya kwamba Mungu atakupatia huyo mtoto ambaye umekuwa ukitamani, bro. And God is going to bless you, God is going to be with you, and God is going to walk with you.
Amen, amen, amen.
That is one thing I can assure you.
Amen.
And you are going to see the will of the Lord.
Amen.
Unanisikia?
Amen.
And then another thing that I want to tell you ya kwamba if you believe, each and everything is possible.
Amen.
Bro, unaweza tamani kuona maybe mtume, maybe tunaweza omba until mtume ajitokeze, because I believe ya kwamba kuna mtume ambaye tulitumiwa hapa na tukaambiwa ya kwamba watu ambayo wako na matatizo kama yako watakuja, na huyo mtume wakati ambao tutamuita jina, Mungu atamleta na atakuwa ameweza kutumia power za Mungu, si power za kijini ama something.
Anaweza furahia sana.
Atakuwa ametusaidia kusuluhisha hiyo tatizo lako. I don't know kama you are ready. Maybe umejua kuna watu, guys, the reason why I have to ask, kuna wale ambao hawatamani hata kuona mtume. That is one thing. Kuna wale ambao wakisikia tu sauti ya mtume wanatoroka mbio. Ya wanatoroka mbio. So that is the reason why I have to ask.
Duncan. Duncan.
Ndio.
Mtumishi Riaga.
Naam.
Mtumishi Riaga.
Naam.
Duncan.
Naam.
Una imani?
Nina imani.
Najua shida lako. Najua shida lako. Mtumishi Riaga.
Situkaribie karibu na yeye. Let's go, bro.
Ndio.
Naam.
Nina zawadi lako. Jinsi ambao niliongea nawe nikakwambia uchawi itaisha.
Naam. Yes.
Wale wote
Naam.
wameteswa mpaka sasa itaisha.
Naam. Amen. Amen.
Amen.
Kabla niongee nawe, Duncan.
Naam. Kwanza ninashukuru sana kwa
Ndio.
Duncan.
sababu mandugu zangu wametoka all the way from Tanzania na right now they are well, and David ndiye amenishikia kamera hata leo Bestia
Ndio.
Asante.
anaenda kupumzika. We really appreciate God for working with you until hizi mambo zote zimefanyika.
Asante.
I really appreciate God, mtumishi.
Yes.
Duncan.
Ndio.
Umesema una imani.
Nina imani.
Duncan, unaomba?
Naomba kila siku.
Unamwamini Mungu?
Namwamini.
Mtumishi Riaga, nina zawadi lako.
Naam. Amen. Amen.
Wale wote wamefungwa,
Naam.
nimewaletea vifunguo.
Amen, amen, amen. Wale wote ambao wamefungwa, vifunguo vya maisha ziko hapa. By the way, mtumishi, niliambiwa ya kwamba nikifanya harusi kuna kitu ambayo itafanyika.
Vifunguo vipo.
Naam.
Duncan,
Naam.
nakuongelesha mara ya mwisho.
Ndio mtumishi.
Unaomba?
Naomba mtumishi.
Unaenda kanisa?
Naenda mtumishi.
Unamwamini Mungu?
Sana sana mtumishi.
Mtumishi Riaga, chukua zawadi.
Naam.
Naomba Naomba.
Vifunguo.
Naomba
Jesus Christ.
upe Duncan kifunguo lake.
Amen. Amen.
Vifunguo.
Amen.
Duncan,
Amen.
Ndio mtumishi.
unasema una imani,
Nina imani mtumishi.
unaomba, unamwamini Mungu.
Naomba mtumishi. Namwamini Mungu mtumishi.
Kifunguo hicho, wewe ni mtu wa kwanza.
Asante. Asante.
Nimepea kifunguo.
Asante mtumishi.
Hii ni kifunguo ya maisha.
Nimepea kifunguo.
Naam. Naam.
Ukiwa na kifunguo, naomba uamini, shida zako zitaisha,
Asante mtumishi. Naamini.
Amen, amen, amen.
Familia yako itakuwa sawa.
Asante mtumishi.
Amen, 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 amen.
Nilijua shida lako before ufike,
Asante.
na kujua vizuri. Najua mke wako hazai, najua umekata tamaa, ndio maana ukaamua kufika hapa, na kuahidi utakuwa sawa,
Amen.
utakuwa sawa.
Amen.
Mtumishi Riaga, wale wote wanahitaji vifunguo wawe na imani.
Naam, naam, naam.
Duncan, unataka kujua nani amekuwa kwenye hii safari? Nani anakufanya hivyo?
Naweza tamani sana mtumishi.
Duncan, una imani?
Ndio mtumishi. Nina imani mtumishi.
So kuna mtu ambaye amekuwa akifanyia Duncan. Na hivi vifunguo hata hujaniambia ni ya kazi gani mtumishi, kwa sababu naona ziko.
Wale wote wamefungwa,
Naam,
wale wote wamepitiwa na uchawi, wale wote familia yao inateseka, wale wote wanapokonywa mali, wale wote kwa njia zao haziko sawa.
yes, naam, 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 Naam. naam, naam,
Unaficha.
Vifunguo ndo hizo.
Naam, naam, naam,
Kitu cha kwanza, kuwa na imani. Vifunguo hizo zitawasaidia.
naam.
Asante sana mtumishi.
Ziko 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12.
Hiyo ya mfuko. Hiyo ya mfuko utoa.
Si nishatoa bro.
Vifunguo ziko, vifunguo ziko.
Are this for the first 12 disciples?
Hizo ni za watu 12.
Naam.
Na kuahidi kila mtu
Yes. Yes.
kama ni sadaka ya mtumikia Mungu, mpe kifunguo.
Naam. Naam. Naam.
Kwenye hii maisha wengi wanateseka, maana pesa zote badala wawaachie watengeneze nao kanisa, wamtumikie Bwana, wanatumia kwa wengine, wanafanya nayo vitu ambazo haziwezekani.
Naam. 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 Naam.
Hizo ni vifunguo.
Hivi hivi ndio
Duncan,
Ndio, mtumishi.
vifunguo walisema ya kwamba nikifanya harusi
utazipata ni hizo.
David, kumbe ilikuwa ni ukweli.
Yes. Naona ndio hiyo.
Kumbe it was true.
Nilikuambia toka asubuhi
The revelation is true.
Yes.
nikitibu wale wengine, wengine tumetoa uchawi, wengine wamerudi leo kama si wagonjwa tena.
Naam. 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 Naam.
Familia yoyote
Naam.
yenye inataka usaidizi awe na imani.
Naam. Duncan ako hapa, ametoka all the way from Alego na anaomba tu usaidizi ili vitu ajue.
Duncan, nataka nikuambie nani
Utafurahia sana mtumishi.
ni familia yako. Najua utaamini,
Mtumishi.
hautaamini, hautaamini.
Simsaidie tu mtumishi, kwa sababu hata ni sisi tunaomba tu kama ni uwezo ama kama kuna kitu ambacho imefunikwa.
Duncan, sikia uradi, sikia uradi.
Ndio mtumishi.
Duncan, una imani?
Nina imani mtumishi.
Duncan, unaomba?
Ndiyo mtumishi. Naomba mtumishi.
Duncan, ni swali tatu nakuuliza.
Niulize mtumishi.
Duncan, chukua hicho kifunguo,
Ndiyo mtumishi.
itakufungulia ujue ni nani.
Asante.
Fungua Duncan, ukishafungua angalia ni nani.
Ndiyo mtumishi. Jesus. Jesus. Oh my God. Uncle Otieno.
Duncan.
Yai.
Duncan.
Bro, tulia. Bro, tulia.
Mtumishi Riaga.
Bro, tulia.
Duncan.
Ndio, ni uncle yangu Otieno.
Duncan.
Unamjua vizuri bro.
Duncan.
Ndio mtumishi.
Umsaidie, umsaidie.
Riaga.
Ona vile
Acha kila litakaye mwenyewe, lazima kutafute Duncan.
Mayo.
Wacha kutafute kwanza.
Mayo.
Naomba kutafute kwanza.
Mtumishi Riaga, nakuomba uje.
Unamjua Namjua
Duncan. Duncan. Duncan.
Jesus Christ.
Tulia.
Jesus Christ.
Lazima atakutafuta yeye mwenyewe.
Mimi sijaiona vitu kama hizi. Sijaiona vitu kama hizi.
Lazima akutafute.
Sijaiona vitu kama hizi.
Mtu kama huyo.
Sijaiona vitu kama hizi.
Mbona amekufanya?
Sijaiona vitu kama hizi. Sijaiona vitu kama hizi.
Kuna mali,
Naam.
kuna mali mulikosana kwa familia babako na mamako mdogo.
Naam.
Atakutafuta, atakutafuta.
Amen. Let him be disappointed.
Atakutafuta.
Let him be disappointed in Jesus' name. God, thank you for remembering us with this mirror of
Ndio mtumishi.
Kuwa na imani.
truth. This mirror of truth. Thank you for remembering with this mirror of truth.
Hicho ndo anakilipia.
In the mighty name of Jesus Christ.
Wacha kwe mwenda azimu kwanza until atakutafuta.
Naam.
Duncan, naomba.
Ndio mtumishi.
Duncan, naomba ukitoka hapa fika nyumbani, nenda kwa kaburi cha mamako aliyekuzaa na kuomba, nenda nyumbani.
Ndio mtumishi. Ndio. Ndio mtumishi. Ndio mtumishi.
Na kuomba, nenda nyumbani.
Ndio mtumishi.
Aende hadi kwa kaburi ya mama yake aliyemzaa.
Huyo mwenye ako naye si mamako, ni kile ambacho alifanya ndio inamtesa.
Naam. Naam.
Huo unamuita ti mamako kwa hizo miaka zote, huo si mamako.
Naam. Mtumishi, niko na vifunguo na nimeona kazi ambayo kifunguo inafanya. Na ninajua watu wengi watahitaji hizi vifunguo. Ni nini ninaweza fanya?
Mtumishi Riaga, kila mtu unampea kifunguo,
Naam.
mwambie awe na imani.
Naam. Na hizi vifunguo ni nini ambacho itahitajika ndio niwapatie hizi vifunguo, mtumishi?
Kile kinahitajika, mtumikie Mungu.
Naam. Naam.
Kile ambacho itamsaidia Duncan.
Naam. Naam. Bado wako Duncan, can you confirm?
Duncan, nimekupea.
Can you confirm?
Jesus Christ. Jesus. Jesus.
Can you confirm?
Duncan,
Hayuko.
Ndio mtumishi.
Hayuko. Hayuko.
Kile nataka niwaambie mtumishi Riaga, kile ambacho utafanya kwa kila mtu ambaye anataka vifunguo atoe 4,400.
Naam. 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 Naam.
Atumikie Mungu, atumikie Mungu.
Amen. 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 Amen.
Duncan.
Amen.
Ndio mtumishi.
Na are there more keys of a blessing ama ni hizi tu?
Kwa vifunguu vipo.
Naam.
Nimekuambia kila mtu atataka kifunguu awe na amani na aminie.
Naam. Na utakuwa Naam. Na utakuwa unaonyesha maadui zao jinsi ambavyo umeonyesha Duncan.
Kila mtu ambaye atanunua kifunguu nitamuonyesha ni nani.
Naam. Naam. Naam.
Sinionyeshe yangu.
Hata mimi nataka David, David, si tuchange tununue.
Tuchange. Tuchange nionyeshe mimi nataka.
Nimewaambia,
David, leta tu
Jesus.
nimewaambia
Naam.
Jesus.
kama saizi mnamuona hapo kwa kioo,
Naam. Hayupo, hayupo, amepotea.
itakuwa dakika kidogo, imani yako ikiisha.
Naam. Naam.
Duncan, imani yako ilikuwa imeisha, maana umeanza kulia wakati unafaa ujue ni nani.
Ndio mtumishi.
Thank you, my God.
Kila mtu mwenye anaaminia.
Thank you, God. Thank you, God. Naam.
Asante sana. Asante sana mtumishi.
Duncan, uko huru, uko huru.
Asante sana. Barikiwe.
Mtumishi, si unibariki tu na kifunguo moja, mimi na David moja moja.
Mtumishi Riaga, kuwa na imani.
Naam.
Sijaelewa mbona unalia, sijaelewa mbona
Nataka kujua nani ananite. Nataka kujua adui yangu. Ama adui.
Wakati unalia shetani anapambania.
Naam.
Kuwa na nguvu, kuwa na nguvu.
Thank you, mtumishi. Thank you, mtumishi.
Mpaka sasa
Naam.
kazi langu linaendelea.
Naam.
Mtumishi Riaga, na Mungu aendelee kuwabariki.
Naam. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Nimewaambia imani ndio kila kitu. Omba ujue Mungu yupo.
Naam.
Niliwaambia
Naam.
kwa kitabu cha Mark 24 11:24,
Naam.
maombi inatoa kila kitu na ni Mungu tu pekee.
Amen. Amen.
Endeleeni kuomba.
Let us go and continue to pray, bro.
Mtumishi, asante.
Jehovah Jireh, Jehovah Nisi, tunasema ni shukrani kwa haya yote ambayo umetufanyia. Thank you, Jehovah Jireh, for each and everything because you are a wonderful God, you are a marvelous God. Your servant Duncan ali travel all the way from Lego to come here and see your miraculous work, God. Thank you for opening for him the doors and for helping him to see the truth and the truth alone, God. We glorify your name, we lift your name above all the name, Jehovah Jireh, because there is no any other God like you. Thank you for each and everything that you have done to us, Jehovah Jireh. Na wale ambao wote watachukua hizi vifunguo gungo, tunasema ni shukran. Thank you for each and everything, and in the name of Jesus Christ we do pray, trusting and believing. Bro, nikuulize, so what are you going to do to that your uncle? Because tayari ushaonyeshwa ni huyo uncle yako ndiye amewaroga.
Jinsi ambavyo nililelewa, we don't revenge kibibilia.
Naam. Naam.
Tamsamea, nimejua ni yeye.
Naam.
Naomba Mungu aweze kumbadilisha, aweze kubadilika.
Na tayari pia ushapewa funguo, which means ya kwamba umevunja hiyo madhabahu.
Mimi nimevunja, maisha yangu itakuwa sawa na ataona aibu.
Bro, mimi yes.
Na nafurahia Mungu anaenda kumwaibisha.
Na mimi whatever that I am praying for you, bro, mi hata sitaki uende nyumbani leo. Whatever that I am praying ya kwamba huyo uncle yako achapwe na akuje hapa adhibitishe ya kwamba yeye ndiye alifanya vitu kama hivi na dunia nzima ijue ya kwamba yeye ndiye alifanya vitu kama hivi.
Amen.
Anaweza furahia sana.
Mimi hiyo ndio kitu naomba. Guys, whatever that we have been told, guys, niko na 11 keys. Duncan has received his key na nimebaki na 11. Oh, nimebaki na 10 because yangu pia nimebaki na 9 because yangu pia na David.
Yeah. Pia lazima nichange pia mimi.
David, mimi nataka kuona adui yangu akiappear kwa mirror.
Hapa.
Nataka kuona adui yangu ikiappear kwa mirror. For Duncan, the only thing sahihi tunaweza fanya, wacha kwanza tubaki hapa hivi tujue Mungu atafanya jambo gani, na najua ya kwamba Mungu anaenda kufanya mambo mengi.
Ndio. Yeah. Yeah.
David, kata hiyo kamera. Guys, the only thing you can do right now, just subscribe, like, share and comment. Till we meet again, guys, we just say bye bye for now.